Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 10. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Naombeni sana. Ilipoishia mbaya zaidi, mlango ulifunguliwa. Alikuwa shangazi. We Tausi, unalia nini tena? Shangazi aliuliza. Tausi alipomuona shangazi akachukua ile karatasi na kuificha. Nini hicho unachoficha? Lete hapa. Shangazi alimfata Tausi na kuichukua ile karatasi na kuisoma. Nini, una mimba? Ya nani? Iki ndicho kilichokuleta hapa? Shangazi alikuwa mkali sana. Alimkata kibao cha shavu cha nguvu. Nijibu mpuuzi wewe, mimba ya nani? Endelea. Nilishtuka sana kile kibao alichopigwa Tausi. Tausi akaanza kulia. Mimi nilikuwa mpole, sikuweza kufanya chochote. Nilikuwa naogopa sana kama ikitokea amesema ukweli kuwa mimba ni yangu. Sikuamini kwa jinsi shangazi alivyomkali vile alibadilika ghafla. Shangazi alikuwa anamuuliza swali Tausi, ila Tausi akujibu, alinyamaza. Shangazi kuona hivyo alianza kumshushia kipigo. Tausi alikuwa analia. Alitia huruma sana. Mama, mbona unampiga hivyo? Ilikuwa sauti ya Aisha amerudi na kukuta mama yake anampiga Tausi. Mimi sikuwa na uwezo hata wa sababu mimi ndo mhusika mkuu. Huyu mjinga kafanya ujinga wake uko nje, ananiletea mimi mimba nyumbani kwangu. Shangazi alisema pasi na kujua kuwa huo ujinga umefanyika ndani. Na adui yake nipo pale pale ndani na sio nje. Usimpige kama hivyo utamua. Aisha ndiye alikuja kuamulia ugomvi. Ili niuma sana kuona kile kipigo. Shangazi aliacha kumpiga ila alimpa tishio ambalo lilifanya na mimi kutishika. Wewe mbwa. Natoka nikirudi uniambie baba wa iko kiumbe, bila hivyo umu ndani unaondoka leo leo. Alimaliza kuongea na kutoka pale chumbani. Mjomba alirudi akapata taarifa ya familia yote. Tulikaa pamoja tukawa tunasikiliza kinachojili. Mjomba aliongea mambo mengi kisha akamuuliza Tausi. Mwanangu Tausi, tumeishi na wewe vizuri hapa, wewe tuambie aliyekupa mimba ili tuweze kukusaidia, maana mama yako akisikia haitakuwa vizuri. Kidogo nilimuona mjomba ni mpole, ila niliogopa busara zake zikifanya Tausi aseme ukweli. Sio aibu tu nitakayopata. Hata jela ningeenda, maana shangazi akuonekana kupoa hata kidogo. Hakuna kubembeleza mtu kama ataki akusanye kilicho chake aondoke hapa. Lakini mama. Kabla Aisha ajamaliza maneno, mama ake alimnyamazisha, koma mtoto koma. Tena siku kiufanya wewe na kuwa na kupika supu. Yaani shangazi alibadilika kama kinyonga. Ukimuona shangazi yangu alivyomkali ungetamani kukimbia. Aisha alipoa. Nisameheni jamani. Tausi aliongea kwa huzuni sana. Alikuwa anatia huruma kwa kweli. Naona unanichanganya sasa, toka kwangu. Shangazi alimvamia na kuanza kumpiga tena. Nilimuonea huruma Tausi wangu. Mjomba alimshika. Shangazi alisema Tausi aondoke. Tausi alikuwa analia kama kuna msiba. Huzuni ilinijaa, nikatoka pale nikaenda chumbani kwangu. Kila nikikumbuka kilichomkuta Tausi machozi yalinitoka nami nikaanza kulia peke yangu chumbani. Nilimsikia mjomba anamtuliza shangazi na kumwambia amsamehe Tausi, ila shangazi akasema aondoke. Tena usiku ule ule.
Mjomba alimtetea. Kuondoka usiku haitakuwa picha nzuri. Kesho asubuhi ataondoka. Wakakubalia. Usiku wa deni haukawii kufika. Shangazi ndio alikuwa wa kwanza kuamka, alimfata Tausi chumbani kwake, alimpa ela yake ili aianze safari. Nilitani kwenda hata kumsaidia kupanga nguo ila niliona aibu. Sikupata muda wa kuongea na Tausi mpaka alivyoondoka, ila nilikuwa na namba zake hivyo. Tukasiliana, akasema nisijali atamlea mtoto ndoke. Tukawa tunachati tu. Kiukweli nilianza kumchukia shangazi. Nilikuwa napenda kukaa peke angu. Sasa siku moja nilikuwa nimekaa zangu nje peke angu, Aisha alikuja nilipo. Nilijua tu kuwa ni wewe. Sikumuelewa anamaanisha nini. Nikamuuliza umejua nini? Shika simu yako. Nikakuta meseji nilizo chati na Tausi. Yaani unapenda kusoma meseji za watu, aya ulifata nini chumbani kwangu? Nilimuuliza maana sio mara ya kwanza kusoma meseji zangu, maana hata alipokuja nyumbani kwetu likizo alichukua simu yangu na kusoma meseji zangu. Kwa kuwa sikuwa na ujanja ilibidi nimweleze. Sikumficha, nilimweleza kila kitu, akasema atomwambia shangazi. Kutokana na pale kumenuka nikapaona pachungu, nikawa natafuta sababu ya kuondoka nirudi kwetu. Matokeo ya kuchaguliwa shule yalitoka, baba alipiga simu na kuniuliza kama nimeangalia. Vipi jembe langu? Poa tu, shikamoo baba. Marahaba jembe langu. Vipi ushajua umepangiwa shule gani? Sijajua, nitaangali kwenye simu ya shangazi. Aya, ukishajua utanipigia. Baba alimaliza na kukata simu. Maana nilikuwa na kiswaswadu hivyo sikujua shule niliyopangiwa. Ila kutokana mtihani nilipata tu ya mwanzoni. Hivyo nilikuwa na uhakika wa kuchaguliwa. Shangazi alirudi nikamwambia kuhusu matokeo ya kupangiwa shule yametoka. Hivyo akaeka bando tuangalie nilupo fahuru. Wakati tunaangalia na kuliona jina langu wote tukashangaa. Itaendelea. Kama ni mfuatiliaji wa simulizi hizi na kuomba usisahau kulaiki, kukomenti na kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok na kusubscribe chaneli yangu ya YouTube.